Mtazamaji, nikukaribisha katika Global Sport. Jina langu naitwa Aaron Felix na hii hapa inamhusu kocha wa klabu ya soka ya Yanga, huku akiwaahidi mashabiki wa klabu hiyo kutegemea mambo makubwa zaidi na mabao mengi zaidi kutokana na kikosi chake kuonyesha uhai katika mechi ya mchezo wa Singida United. Kocha mkuu wa klabu ya soka ya Yanga, raia wa Ubelgiji Louis Eymael, amesema kuwa kutokana na jinsi kikosi hicho kinavyofanikiwa kupata nafasi nyingi za kufunga mabao, ana uhakika baada ya mechi 5 zijazo kitakuwa kikifunga mabao mengi zaidi. Eymael amejiunga na Yanga hivi karibuni baada ya timu hiyo kuachana na Mwinyi Zahera aliyefungashiwa virago Novemba mwaka jana. Juzi Jumatano, kocha huyo ilikuwa ni mechi yake ya tatu tangu ajiunge na Yanga wakati walipocheza dhidi ya Singida United na kushinda mabao 3-1, ukiwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye uwanja wa Namfua dhidi ya Singida United. Kabla ya hapo alipoteza mechi mbili kwa Kagera Sugar ambao waliofunga goli 3-0, kisha klabu ya soka ya Azam nao wakaweza kufanikiwa kuwafunga goli 1-0. Akizungumza na Champion Ijumaa, Eymael alisema kuwa kwa namna anavyokiona kikosi hicho, ana uhakika baada ya mechi 5 zijazo atakuwa akipata mabao mengi zaidi, kwani kwa sasa bado anaendelea kutafuta muunganiko mzuri wa timu ambayo inampa matumaini kutokana na kutengeneza nafasi nyingi. Alisema, timu yangu iko safi na kwamba ninajua tumetoka kupoteza mechi mbili zilizopita, ila namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kupata ushindi wa kwanza kwa idadi kubwa hii ya magoli, alisema kocha wa klabu ya soka ya Yanga. Mimi naitwa Aaron Felix. Kumbuka kabisa, endelea kwa pamoja nasi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Twitter na Instagram. Tunafahamika kama vile Global Publishers, lakini pia ukienda kwa upande wa YouTube tunafahamika kama vile Global TV Online. Kwa moja kati ya wale watu milioni 2 wa subscribe na kuweza kupata taarifa za ndani na hata nje ya nchi.
Habari Tanzania.